Taarifa kwa umma kuhusu vyama vya siasa kuzingatia ratiba ya kampeni ya uchaguzi wa rais kwa kufanya mikutano kwa tarehe, sehemu na mahala kwa mujibu wa ratiba. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2015 pamoja na maadili ya uchaguzi ya mwaka 2015, kampeni za uchaguzi huanza siku moja baada ya uteuzi na huisha siku moja kabla ya siku ya kupiga kura. Kwa madhumuni ya kuhakikisha kuwa kampeni zinafuata muda, kanuni ya 39 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge pamoja na maadili ya uchaguzi kifungu namba 2.1c inaeleza mikutano yote ya kampeni itaanza saa 2 kamili asubuhi na kuisha saa 12 kamili jioni. Kanuni ya 40 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2015 inasema mkurugenzi wa uchaguzi kabla ya kampeni za uchaguzi wa rais hazijaanza atavitaka vyama vya siasa kuwasilisha mapendekezo ya ratiba ya mikutano ya kampeni, na kanuni ndogo ya tatu inasema lazima chama kiwasilishe mapendekezo ya ratiba ya mikutano ya kampeni ikionyesha tarehe, muda, mkoa, wilaya na mahali ambapo mkutano utafanyika. Aidha, kanuni ya 41 ya kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2015 inaeleza kuwa iwapo chama cha siasa kitahitaji kufanya mabadiliko ya ratiba au eneo la mkutano wa kampeni, kitawasilisha mapendekezo yakiambatanishwa na sababu za kutaka kufanya marekebisho hayo katika ratiba husika, ili mkurugenzi aitishe mkutano wa kamati ya kuratibu ratiba unaohusisha vyama vyote vya siasa vyenye wagombea katika nafasi hiyo ili vikubali au kukataa mabadiliko yaliyopendekezwa. Kwa kuzingatia matakwa ya kanuni tajwa hapo juu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilivialika vyama vya siasa vyote vyenye wagombea kiti cha rais kuwasilisha mapendekezo ya ratiba ya mkutano wa kampeni ya rais, na mnamo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2015 kwenye kikao cha kwanza cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi na vyama vyote vya siasa vyenye wagombea kiti cha rais vilipitia mapendekezo ya ratiba ya kampeni ya uchaguzi wa rais katika vyama vyote, ambapo marekebisho yalifanyika na kwa pamoja vyama vilikubaliana kuwa ratiba hiyo ndiyo itakayofuatwa hadi hapo kutakapotokea marekebisho yatakayokubaliana na vyama vyote vyenye wagombea kiti cha rais. Aidha, kwa mujibu wa kifungu namba 124A kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi wa haki, uhuru na amani, na baada ya kushauriana na vyama vya siasa na serikali, itaandaa kanuni za maadili ya uchaguzi yatakayoeleza maadili ya vyama vya siasa na tume wakati wa kampeni za uchaguzi na uchaguzi wenyewe. Kifungu namba 124A kifungu cha pili A na B kinasema maadili hayo yatakubaliwa na kufuatwa na kila chama cha siasa, na mgombea wa nafasi yote atapaswa kusaini fomu namba 10 ya kukubali, kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi ya mwaka 2015, ambapo wagombea wote wa nafasi ya rais walisaini maadili hayo mbele yangu na vyama vyote viliafiki, kwani ilikuwa ni mojawapo ya vikigezo cha kuweza kuteuliwa kugombea nafasi ya rais au makamu wa rais au mbunge au diwani. Katika maadili ya uchaguzi wa mwaka 2015 yaliyokubaliwa na kusainiwa na vyama vya siasa tarehe 27 Julai mwaka 2015, vyama vyote vilikubali kuheshimu, kutekeleza maadili hayo, na ukiukwaji wote wa maadili hayo utashughulikiwa kwa mujibu wa kipengele namba 5 kipengele cha namba 15.11 cha maadili husika. Hivi karibuni kumejitokeza baadhi ya vyama vya siasa kuanza kufanya mikusanyiko ya kampeni ya rais. Mikusanyiko hiyo yenye sura ya kampeni haipo katika ratiba ya kampeni ya uchaguzi wa rais. Mikusanyiko hiyo yenye sura ya kampeni inaweza kuingilia ratiba za kampeni ya rais ya chama kingine katika maeneo husika na hivyo kusababisha uvunjifu wa amani. Iwapo chama cha siasa kinachotaka kufanya mikusanyiko yenye sura ya mikutano ya kampeni za uchaguzi kinapaswa kuwasilisha mapendekezo yake kwa mkurugenzi wa uchaguzi ili niweze kuitisha kamati ya ratiba ya kampeni ya rais inajumuisha vyama vyote vilivyosimamisha wagombea wa rais ambavyo kwa mujibu wa kanuni tajwa hapo juu vinaweza kukubali au kukataa mapendekezo hayo. Vyama vyote vya siasa ninavitaka vizingatie ratiba ya kampeni ya uchaguzi wa rais kama alivyowasilisha na kukubaliana na vyama vingine vyote, na viache kufanya mikusanyiko ya aina yoyote inayoashiria sura ya kampeni ambayo haipo kwenye ratiba ya kampeni ya uchaguzi wa rais. Chama kitakachokiuka maelekezo haya kitakuwa kimekiuka kipengele namba 2.1a cha maadili ambacho kinaeleza kuwa ni wajibu wa vyama vya siasa na wagombea kuheshimu na kutekeleza sheria ya uchaguzi, kanuni za uchaguzi, maadili ya uchaguzi na maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na sheria zingine za nchi katika kipindi chote cha uchaguzi.
Ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi, adhabu zake zimefafanuliwa vizuri katika vipengele namba 5.10 na 5.12 cha maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa maana hiyo, mikusanyiko yote ya aina yoyote yenye sura ya kukusanya watu kwenye sura ya kampeni katika ngazi ya urais haitaweza kukubalika, na ninavitaka vyama visifanye hivyo. Vikitaka kufanya hivyo, viwasilishe mapendekezo yao Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kamati ya kuratibu mikutano ya kampeni ya ngazi ya rais iweze kukutana na kubali kukataa. Naomba wananchi wote na vyama vya siasa vinielewe. Asanteni sana.